Leo tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 ni siku maalum sana kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Tumeweza kufanya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi kimkoa na hatimaye tumeweza kuibuka na washindi ambao ni tunasema kura zimetosha, sio tu washindi, lakini tunasema kura zimetosha, tumepata viongozi. Kuna viongozi ambao wameweza kutetea nafasi zao, lakini tuna viongozi ambao wameweza kuingia kwenye nafasi mpya. Aliacha nafasi ambayo aliweza kuihudumu kwa miaka 5 iliyopita na sasa amepata nafasi mpya. Kwa hiyo na sasa tumeweza kutangaziwa matokeo na tumeona namna ambavyo wajumbe wameridhishwa na matokeo, lakini hali kadhalika tumeona wagombea mbalimbali wameweza kukiri kwamba uchaguzi wa mkoa wa Mbeya Chama cha Mapinduzi umekuwa wa haki na umekuwa wa huru. Kwa hiyo sisi, mimi kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji, napenda kusema kwamba nimefurahishwa pia na namna uchaguzi ulivyoendeshwa, na kipekee salamu za kipekee za shukurani zimwendee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, dadangu Halima Dendego, ameweza kuendesha uchaguzi kisayansi. Kwanza uchaguzi umeanza kwa wakati na umeisha kwa wakati. Tulizoea uchaguzi kuisha usiku mkubwa, lakini mwaka huu 22 uchaguzi umekwenda vizuri sana. Kongole kwake Mheshimiwa RC Iringa, dadangu Halima Dendego. Lakini pamoja na hayo yote, mwenyekiti wa muda ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe pia ameweza kuendesha uchaguzi vizuri sana. Kwa viongozi ambao wameweza kupatikana siku ya leo, mimi kama mbunge niseme kwamba nimewapokea, niko tayari kutoa ushirikiano kukijenga Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya pamoja na jumuiya zake. Kwa viongozi, sisi tumezoea uongozi ni kupokezana vijiti. Kwa hiyo yule ambaye ameweza kutoka na mwenyekiti mpya ambaye ameingia, ambaye hapo awali huyu mwenyekiti mpya alikuwa ndio mneki wetu wa mkoa, nasema hizi ni mbio za kijiti. Leo ni yeye Dr. Mwakajumilo ameweza kushinda na tuko tayari kutoa ushirikiano. Tuanze hii safari upya, ni safari mpya kabisa ya kimaendeleo, safari ambayo iko chini ya uongozi wa mwenyekiti mahiri wa taifa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ama kweli ameonyesha jitihada kubwa kabisa za kuona ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa vitendo, hasa Wizara ya Maji tunajionea namna ambavyo anaelekeza fedha nyingi sana, na sisi wasaidizi wake tunaisimamia anayoitoa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa uongozi huu uliopatikana siku ya leo nitatoa ushirikiano, na ninaamini hata wabunge wenzangu pia wameyapokea matokeo haya kwa vizuri, na sote tuko tayari kutoa ushirikiano kwa sababu sisi tunajenga nyumba moja, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Tunatamani kuona shughuli za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya zinasonga mbele. Kwa hiyo nampongeza sana kaka yangu Steven Mwakajumilo, daktari huyu msomi ambaye ameibuka kidedea, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano kuona kwamba Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinakwenda kusonga mbele zaidi.